Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vuta nkuvute ya kodi ya wakosesha kazi zaidi ya watu 300 nchini Kenya katika kampuni kubwa kabisa kuchezesha kamari nchini humo. Marais wawili kutoka nchi mbili zenye nguvu zaidi kiuchumi, Buhari na Ramaphosa, wakutana kusawazisha mahusiano yaliyotikisika baina ya mataifa hayo mawili. Tutakwenda hadi Mbagala nchini Tanzania kutazama alipoanzia nahodha huyu wa Taifa Stars na Mtanzania wa kwanza kucheza klabu bingwa Ulaya.
Hapa ndipo chimbuko la Mbwana Samatta kucheza mpira mpaka akaonekana na Mbagala Market, Mbagala Market akaenda African Lyon, African Lyon, Simba, Simba, Mazembe, Mazembe, Genk.
Na michezoni, mashetani wekundu wanatafuta ushindi. Hii ni katika mojawapo ya mechi za ligi ya Europa zinazosakatwa usiku huu licha ya kumkosa mshambuliaji wao shupavu Paul Pogba.
Unaona kuachia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tunaanza nchini Kenya ambapo wafanyakazi zaidi ya 350 wamepoteza ajira katika moja ya kampuni kubwa kuchezesha kamari nchini humo. SportPesa imefuta wafanyakazi wake wote siku chache baada ya kuamua kusitisha shughuli zake nchini humo. Hii ni baada ya serikali kuongeza kodi kwa 20%. Hii hapa taarifa ya Mercy Juma kutoka Nairobi.
Kampuni ya SportPesa imekuwa ikiendesha biashara nchini Kenya kwa miaka 5 sasa, lakini leo wafanyikazi wake 362 wamepata barua za kuwaachisha kazi. Kampuni inasema kwa miezi 3 sasa haijaweza kupata faida yoyote na kwa hivyo haiwezi kuendeleza biashara.
Ni jambo ambalo linatia huzuni sana, kuamka asubuhi kuambiwa kwamba kazi imekwisha katika kampuni ambayo umepigania. Ni sababu ambazo kampuni haingeweza kuepuka.
Mipango ile ambayo nilikuwa nayo kwenda mbele, yote sasa itabidi imesimama. Kama ni zile savings nilikuwa najaribu kusave ili niweze kujenga maisha yangu, yote sasa sijui itaelekea wapi.
Kampuni hii ya SportPesa na makampuni mengine ya kucheza kamari yanasema kuwa uamuzi wa serikali wa kuongeza ushuru kwa 20% zaidi umeharibu mazingira ya biashara. Serikali nayo imedai kuwa baadhi ya makampuni haya yanakwepa kulipa ushuru. Vilevile kumekuwa na wasiwasi kuwa watu wengi Kenya wanaingia katika uraibu wa kucheza kamari, na hapa ndipo wengi wanapoteza mapato yao na hata baadhi kuingia katika madeni.
Unajua hii kitu inapenda mwenye inapea pesa. Sio ati ni kitu unajua. Hii ni kitu tumejiingiza, lakini usiwahi penda mtoto wako agambo ama mtu wako agambo. Kama watanipea job nini nawacha? Lakini sasa nitawachaji na mimi nakuja hapa kudabo.
Wasimamizi wa SportPesa hawakulizungumzia swala hili wakisema kuwa bado wako katika mazungumzo na serikali. Wakati huo huo, kampuni nyingine ya kucheza kamari BetIn imetangaza kuwa haitaendelea kufanya biashara nchini Kenya, na ikiwa mambo hayatabadilika, pia kampuni hiyo italazimika kuwafuta kazi wafanyikazi wake. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Naam, kuchambua zaidi swala hili na matokeo yake tunaungana na mwandishi wetu wa BBC kitengo cha biashara Zawadi Mudibo akiwa Nairobi. Karibu sana Zawadi. Tatizo kubwa ni nini hadi ya kampuni hiyo ya SportPesa ikasitisha shughuli zake kabisa na kuachisha watu kazi?
Kama walivyotaja Masi hapo awali ni kwamba katika miezi mitatu ambayo imepita, makampuni mengi ya kucheza kamari yamekuwa yamesitishwa na leseni zao zimekuwa zimesitishwa na serikali kwa madai kuwa makampuni haya hayajakuwa yakitoa taarifa kamili kuhusiana na mapato yake na hivyo kupunja serikali fedha au ukipenda kodi. Kwa hivyo haya tu ni matokeo ya malumbano ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya makampuni haya ikiwemo SportPesa na serikali ya Kenya.
Lakini kulipa kodi bila shaka ukiwa na biashara ni wajibu. Kwa nini SportPesa wamelalamika na mpaka kufikia hatua hiyo?
Tatizo kubwa si kodi bali ni mzigo wa kodi kama walivyotaja. Unapoweka tuseme unapoweka kamari katika Zile hela unaweza weka kama tuseme ni $10, unatozwa 10% ya kiwango hicho kama kodi. Unaposhinda ushindi wako unachukuliwa dola au 15% ambayo inaenda kama kodi kwa serikali, na kando ya 20%. Na kando na hayo ni kwamba katika kile kifurushi ambacho ni cha kucheza kamari, yani betting wallet, ambayo inachezwa pale mtandaoni au ukipenda katika mfumo wa dijitali, 15% inatozwa kwa pamoja au kwa jumla na serikali. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna kama kodi 45%, na hii ni kando na ile kodi ya mapato ya jumla ya kila mwaka ambayo makampuni kama haya huweza kulipa serikali, ambayo ni 30% kuweza kushiriki biashara nchini Kenya.
Naam. Kwa kifupi tu Zawadi, kuondoka kwao kwenye soka la Kenya kutaathiri vipi hasa ufadhili wa michezo?
Kabisa kutakuwa na mzigo mkubwa, manake kampuni ya SportPesa kwa mfano imekuwa ni mfadhili mkuu wa ligi ya soka nchini Kenya. Imekuwa ikifadhili timu mbili kubwa ambayo ni Gor Mahia na AFC Leopards, ambazo ni timu ambazo zimekuwa sasa zimekuwa ni timu ambazo zinawaajiri mpaka wachezaji wanakuwa na mapato ya kila mwaka kutokana na ufadhili huu. Kwa hivyo kutakuwa na ugumu katika maisha au katika siku za usoni.
Shukran sana, ni mwenzetu huyo wa kitengo cha BBC Biashara, Zawadi Mudibo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Tanzania imejibu hali ya wasiwasi iliyojitokeza juu ya majaaliwa ya wakimbizi wa Burundi zaidi ya 2000 ambao wamo nchini humo kwa kusema kuwa hakuna mkimbizi yoyote atakayerejeshwa kwa lazima. Kauli hii inabadilisha msimamo awali wakati serikali iliposema kuwa Oktoba mosi ndio siku ya mwisho kwa wakimbizi wa Burundi kuondoka Tanzania. Wakimbizi hao walivuka mpaka na kuingia Tanzania mwaka 2015 wakati wa machafuko ya kisiasa yaliyotokea baada ya Rais Pierre Nkurunziza kugombea mhula wa tatu. Maafisa wanne wa polisi wameuawa katika shambulizi lililofanyika kwenye makao makuu ya jeshi la polisi katikati ya mji wa Paris. Msemaji wa chama cha wafanyakazi amesema mtu huyo akifanya kazi katika ofisi ya polisi kwa kipindi cha miaka 20. Aliingia katika jengo hilo na kwenda moja kwa moja katika ofisi yake na akaanza kuwashambulia kwa kisu wafanyakazi wenzake kabla yeye kupigwa risasi na kufariki hapo hapo. Donald Trump ameiomba bayana nchi nyingine ya kigeni, China, kutafuta ushahidi wowote unaoweza kumtia hatiani mpinzani wake wa chama cha Democrat Joe Biden. Rais Trump, ambaye anakabiliwa na mashtaka yanayofanana na ombi lake kama hilo kwa rais wa Ukraine, amewaambia waandishi wa habari kwamba China lazima ichunguze uwekezaji uliofanywa na mtoto wa kiume wa bwana Biden. Buhari wa Nigeria alianza ziara yake ya siku tatu nchini Afrika Kusini kwa kutoa wito wa kulindwa kwa raia wa kigeni baada ya wimbi la mashambulio dhidi ya raia hao mjini Johannesburg mwezi uliopita. Mashambulio makali dhidi ya maduka yanayomilikiwa zaidi na raia wa kigeni yalisababisha wasiwasi mkubwa wa kidiplomasia baina ya nchi zenye kuongoza kiuchumi barani Afrika na kusababisha vifo vya watu 12. Chama Omar Matata anaarifu.
Kuimarisha tena uhusiano baina ya nchi mbili kuu za Kiafrika. Ziara iliyosubiriwa sana ya Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ilikuzwa kwa muongezeko wa mashambulio dhidi ya raia wa kigeni mwezi uliopita. Mji wa Johannesburg ulishuhudia wimbi la ghasia dhidi zaidi ya biashara zinazomilikiwa na wageni. Maduka yaliporwa, mali ziliharibiwa na maduka ya uuzaji wa magari yalichomwa moto. Mashambulio hayo yalisababisha mauaji ya watu 12, wengi wao walikuwa ni wananchi wa Afrika Kusini. Hakuna hata mmoja aliyekuwa Mnigeria. Tokea hapo, Nigeria iliwasafirisha mamia ya raia wake na iliisihi Afrika Kusini kufanya kila iwezalo kuwalinda wale waliobakia nchini Afrika Kusini. Hii leo Rais Buhari alirudia tena wito wake, lakini pia aliwatahadharisha wananchi wake.
We have decided
Tumeamua kufanya kazi pamoja na kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia kutokea kwa ghasia kama hizo zisizokubalika katika siku za baadaye.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa naye kwa mara nyingine tena alilaani mashambulio dhidi ya wageni.
We have expressed our deep regret at the events of the past few weeks that manifested themselves through the attacks that were directed at foreign nationals
Tumeelezea masikitiko yetu makubwa kwa matukio ya wiki chache zilizopita ambayo yalijitokeza kwa mashambulio yaliyofanywa dhidi ya raia wa kigeni, na kulaani kwetu aina zote zisizo za uvumilivu na vitendo vya ghasia kunabakia imara.
and our condemnation of all forms of intolerance and acts of violence remains very, very firm.
Hali ya wasiwasi bado ingalipo baina ya wenyeji na raia wa kigeni, lakini milipuko ya ghasia iliyolengwa dhidi ya wahamiaji imezuiliwa kwa sasa. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wafanyakazi zaidi ya 350 nchini Kenya wamepoteza ajira katika moja ya kampuni kubwa kuchezesha kamari nchini humo. SportPesa imewafuta kazi wafanyakazi wake wote siku chache baada ya kuamua kusitisha shughuli zake nchini humo. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari yuko ziarani nchini Afrika Kusini na ametoa wito wa kulindwa kwa raia wa kigeni baada ya kutokea mashambulio dhidi ya raia hao mjini Johannesburg mwezi uliopita. Serikali ya Tanzania leo imekubali kuwa haikupeleka taarifa za afya katika Shirika la Afya Duniani ya wagonjwa wake wawili waliodhaniwa kuwa na maambukizi ya Ebola mwezi Septemba. Waziri wa afya nchini humo Ummy Mwalimu amesema hawalazimiki kutoa taarifa hizo kwa kuwa vipimo vilionyesha kuwa hapakuwa na Ebola. Amesisitiza kuwa Tanzania haina Ebola, kama mwandishi wetu Humphrey Mgonja anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Tanzania hakuna mgonjwa yoyote ambaye amegundulika kuwa na Ebola au kifo chochote kilichotokana na ugonjwa wa Ebola, japo Tanzania inachukua jitihada kuhakikisha ugonjwa huu hauingii au kusambaa.
Hadi sasa tumepata tetesi za watu 28 wanaohisiwa kuwa na Ebola. Washukiwa wawili tuliwapata kwa mwezi wa Septemba na zimekwisha, tumeweza kupokea hizi taarifa na tuliweza kufanya uchunguzi kwa ukamilifu na kuthibitisha kuwa wagonjwa hawa hawakuwa na Ebola, na taarifa zake tumezipeleka katika Shirika la Afya Duniani.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa kwamba serikali ya Tanzania imekuwa haitoi ushirikiano kwa Shirika la Afya Duniani ili kubaini kwamba Tanzania kuna ugonjwa wa Ebola au la. Lakini hii leo serikali ya Tanzania imesema kwamba Shirika la Afya Duniani limekuwa likifanya kazi bega kwa bega na serikali ya Tanzania, na hadi sasa kuna maafisa wa Shirika la Afya Duniani wakiwemo Tanzania kuendelea kufanya uchunguzi juu ya ugonjwa wa Ebola na magonjwa mengine ya mlipuko.
Kubwa, sisi tutaendelea kushirikiana na nchi mbalimbali pamoja na mashirika kujenga utayari wa kukabiliana na tishio la ugonjwa wa Ebola. Na endapo kutatokea mtu atakayethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola, Tanzania itaendelea kuzingatia miongozo na taratibu za kimataifa ikiwemo kutoa taarifa WHO kwa mujibu wa kanuni za kimataifa za udhibiti wa magonjwa hatari ya kuambukiza.
Waziri Ummy Mwalimu amesisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa itambue kwamba Tanzania hakuna Ebola na kuwaasa waandishi wa habari kuepuka kuingia katika mtego wa kuripoti taarifa ambazo hazijathibitishwa.
Ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Askari polisi mmoja wa kike nchini Marekani amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kumuua jirani yake mwaka 2018. Amber Guyger amesema alidhani jirani yake huyo Botham Jean ni mwizi aliyeingia kwenye nyumba yake na kumpiga risasi. Mahakama imemkuta na hatia ya mauaji. Alifukuzwa kazi na upolisi baada ya mauaji hayo kutokea. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Muda mfupi tu baada ya hukumu ya miaka 10 kutolewa kwa Amber Guyger ambaye alikuwa polisi, mdogo wa marehemu amezungumza mahakamani kuhusu kaka yake.
If you truly are sorry, I know I can speak for myself.
Kama kweli unajutia ulichokifanya, mimi binafsi nimekusamehe.
I forgive you.
Halafu baadaye, baada ya kufuta machozi, akamkabili mtu aliyemuua kaka yake.
I don't know if this is possible.
Sina uhakika kama inawezekana.
Can I give her a hug, please?
Je, naweza kumkumbatia?
Please?
Tafadhali.
Yes.
Waendesha mashtaka walitaka adhabu ya kifungo cha miaka 28 jela kwa kumuua kijana huyu ambaye alikuwa atimize miaka 28 wiki iliyopita. Alipigwa risasi na kuuawa wakati akila barafu kwenye kibaraza chake. Geiger, ambaye nyumba yake ni ghorofa ya chini ya marehemu, alimpiga risasi akidhani ni mwizi aliyeingia nyumbani kwake. Kabla ya hukumu kutolewa, baba marehemu alizungumza kwa maumivu makubwa na uchungu anayopitia kutokana na tukio hili.
I'll never see him again.
Sitomwona tena, na ninataka kumwona. Bado natamani kumwona tena.
Jaji aliendesha kesi hii Tami amewaliwaza wafiwa kabla ya kumkumbatia pia Geiger ambaye alisindikizwa nje ya mahakama kwenda kuanza kutumikia adhabu yake. Suluma Kasim, BBC.
Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia Viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Na tunaanza na soka usiku huu na nizamu ya Manchester United kutinga uwanjani katika mojawapo ya mechi 24 za ligi ya Europa zinazosakatwa usiku huu. Kikosi cha Solskjaer kimeshuka uwanjani nchini Uholanzi kikiwa kimemkosa mshambuliaji Paul Pogba ambaye anauguza jeraha la mguu. Hadi sasa matokeo ya mechi hii ni sare tasa. Tayari mechi zingine 11 zinachezwa hivi sasa. Na hapo baadaye kidogo vijana wa Unai Emery watakuwa wakitafuta ushindi watakapokuwa wenyeji wa timu ya Standard Liege kutoka Ubelgiji. Mechi zingine 11 pia zitaanza saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki. Na tukisalia barani Ulaya, Liverpool waliponea chupu chupu na kushinda mechi yao ya kwanza msimu huu katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa kuwashinda nguvu timu ya Salzburg. Katika mchezo mwingine, Genk waliweza kuwabana Napoli wakiwa nyumbani na matokeo yakawa sare tasa. Na sasa Napoli wanaongoza kundi lao E kwa pointi 4 huku Liverpool wakiwa wa pili na alama 3. Baada ya ushindi wao, Borussia Dortmund na Barcelona sasa wanaongoza kundi F kwa alama 4. Kundi G linaongozwa na Zenit St Petersburg na Lyon wakiwa na pointi 4 huku Ajax wakiwa kileleni mwa kundi wakiwa na alama 6. Licha ya kushinda mechi yao, Chelsea wako katika nafasi ya 3 na alama 4. Wakati huo huo, licha ya ushindi waliopata, Liverpool wametozwa faini ya pauni 200,000 kwa kosa la kumchezesha mchezaji ambaye hajaidhinishwa kwenye mechi ya kombe la ligi mwishoni mwa wiki dhidi ya MK Dons. Mchezaji huyo kutoka Uhispania, Pedro Chirivella, alikuwa amerudi kikosini baada ya kutolewa kwa mkopo msimu uliopita na alitakiwa kuidhinishwa na shirikisho la kandanda la England kabla ya kujumuishwa kikosini. Liverpool hawajapinga faini hiyo na badala yake wamesema inalingana na kosa hilo. Klabu ya Manchester City inayocheza hapa England imeshtakiwa na shirikisho la soka barani Ulaya kutokana na mashabiki wao kutupa vitu uwanjani wakati wa mechi yao ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Dinamo Zagreb. City walishinda mechi hiyo kwa magoli 2-0 siku ya Jumanne. Zagreb pia wameshtakiwa kwa kosa hilo la kutupa vitu uwanjani pamoja na kusababisha uharibifu kunradhi katika uwanja wa Etihad. Kesi hii itasikizwa tarehe 17 Oktoba. Timu ya Ugiriki ya Olympiacos pia imejipata matatani kwa kosa la kuwepo kwa tabia za kibaguzi kuhusiana na bango waloweka wakati wa mechi yao dhidi ya Red Star Belgrade. Kesi hii nayo itasikizwa hapo kesho tarehe 4 Oktoba. Polisi nchini Uganda wamesema wameimarisha ulinzi wanaotoa kwa timu ya Eritrea ya chini ya miaka 20 baada ya wachezaji wanne kutoroka kambini katika hoteli moja mashariki mwa nchi hiyo. Kesi haijafunguliwa kuhusiana na tukio hili, lakini timu ya Eritrea itachuana na ile ya Sudan siku ya Jumapili katika mashindano ya kombe la CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani, na bado tuko kama michezo pia. Mwaka huu Tanzania ilishiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miaka 40. Waliongozwa na nahodha Mbwana Ali Samatta anayechezea mabingwa wa ligi kuu ya Ubelgiji KRC Genk. Samatta alikuwa mfungaji bora kwenye ligi hiyo msimu uliopita na kukawa na matarajio atajiunga na mojawapo ya ligi kubwa zaidi hapa Ulaya. Haikuwa hivyo, ila katika mtaa wa Mbagala nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Samatta anahusudiwa na kila mmoja akimwona ni nyota wao. Mwenzetu Egan Sala aliingia Mbagala ndani kudadisi hayo.
Bwana Samatta nadhani katika Afrika hii anaongoza sana.
Mtu mstaarabu, mtu mtulivu, hajui kugombana na wenzie.
Karibu Mbagala, nyumbani kwa mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta. Mafanikio yake yamemfanya kuwa fahari ya taifa zima la Tanzania. Ni katika mitaa hii ya Mbagala ambapo kila mmoja anaamini Samatta ni wa kwao. Yeye ni gumzo kubwa sana hapa, sio tu kwa wakazi. Baba yake anafuatwa kila wakati kusimulia safari ya mwanasoka huyo.
Uwanja huu ndio alioanzia Mbwana Ali Samatta alipotoka Kimpangulile kule. Kwa hiyo hapa ndipo chimbuko la Mbwana Samatta kucheza mpira mpaka akaonekana na Mbagala Market, Mbagala Market akaenda African Lyon, African Lyon Simba, Simba Mazembe, Mazembe Genk. Kitu alichokuwa ananiudhi kwamba wakifika kama vile watoto pale wanacheza, viatu alivyokuwa navyo anaweka magoli. Akishaweka magoli anakuja nyumbani peke yake, viatu kavisahau. Kwa hiyo tumenunua viatu vingi sana ya Mbwana Samatta shauri kuvisahau kwa ajili ya mpira.
Kitabia nimuona ni mtu mmoja alikuwa msikivu sana, na kiwanjani alikuwa katika wakubwa zake wanacheza, kipindi yeye ni mdogo, yeye alikuwa anapenda kucheza, kwamba yeye ni mdogo, kaka yake Mudi kashakuwa katika kucheza, yeye hataki kukaa nje, kila akienda anang'ang'ania kucheza mpaka anamtoa nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaupenda mpira.
Watu katika eneo hili la Mbagala wanajibidisha na biashara ndogo ndogo ambazo si rasmi, lakini litajapo jina la Mbwana Ali Samatta basi huibua kumbukumbu na matumaini ya kesho iliyo bora.
Tunamfuatilia sana kuliko mtu mwingine yoyote. Ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa sana, hata wazazi wameamini kwamba mpira ni ajira, si kitu cha mazoezi kama ilivyokuwa inafanyika hapo kabla.
Sisi tunashukuru sana, yani tumefurahi, jina letu Mbagala limekuwa kubwa. Yani anavyocheza sisi lazima tuwe makini, tunamshangilia.
Nilivyomwona tangu utotoni nikajua kabisa kwamba mtoto atafika mbali zaidi.
Ukiacha tu familia, sasa hivi nimekuwa ni jicho la watu wengi sana, especially wakazi wa Mbagala. Wengi wameniona kipindi nikiwa mdogo kabisa, kipindi naanza kukua. Kwa hiyo nadhani wengi wanajivunia kuniona na kufahamiana na mimi na kuona jinsi nilivyopiga hatua katika kutoka pale pale nyumbani. Nafikiri ni wengi watakuwa wanajivunia sana.
Mbwana Samatta yupo sana karibu na watu, hajiweki mbali. Na hata akirudi likizo zake zote, hususan wachezaji wengine utawakuta wako katika visiwa mbali, lakini yeye likizo lazima arudi Tanzania. Na akirudi Tanzania lazima ajichanganye na watu wake wa kawaida.
Inawezekana Samatta hatacheza ligi kuu ya England msimu huu, lakini atakabiliana na upinzani kutoka ligi hiyo, klabu ya Genk itakapokutana na mabingwa watetezi Liverpool, ligi ya mabingwa wa bara Ulaya. Ang'are asing'are, Samatta atabaki kuwa nyota wa hapa Mbagala.
Mambo ya Samatta haya.
Kwambia. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, mimi ni Barola Mbano.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.